Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Mwaka wa 2021 msanii Wizkid L, kipindi ambacho alikuwa akifanya vizuri sana na albamu yake ya Made in Lagos iliyokuwa imetoka mwaka 2020, alitokea kwenye jarida kubwa nchini Marekani liitwalo GQ Mag, na alikuwa akizungumzia kwa ukubwa zaidi albamu yake ya Made in Lagos, mafanikio yake, ukubwa wa kazi ya Essence, ushirikiano wake na msanii Tems, na sio hivyo tu, masuala mbalimbali kuhusiana na culture, muziki, masuala ya mitindo na maisha yake kama msanii. Na hakuwa msanii wa kwanza kutokea kwenye jarida hilo kubwa kabisa kwa wasanii wa hapa Afrika, ukiachana na wasanii wengine wakubwa kwa Uingereza na nchini Marekani. Akamuungana na wasanii wengine kama kina Burna Boy, Jidenna, Nasty C, aka Focalistic na wasanii wengine kutokea Afrika ambao tayari wamekwisha kuhusu kwenye jarida hilo kubwa kabisa kwa state. Sasa mwaka huu 2022 tunamzungumzia msanii Wizkid L kupitia albamu yake ya More Love Less Ego ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, and kitu positive ni kuwa msanii huyu ametokea kwenye jarida jingine la GQ Mag France. Kwa mwaka 2021 ilikuwa ni jarida kutokea nchini Marekani, though kampuni ni ile ile, lakini haya mataifa ni tofauti kabisa. So hii ni GQ France, nazungumzia upande wa Ufaransa, na humu ndani amezungumzia ama ameipa promo album yake ya More Love Less Ego, na kama ambavyo unafahamu ukiwa msanii mkubwa basi kuna namna ambayo unaweza kufanya kama sehemu ya kuipromote album yake, kama sehemu ya kuipromote album yako, na Wizkid pia ameweza kufanya hivyo, kwani hizi ni miongoni mwa zile techniques za kuipa push kwa ukubwa kiulimwengu album yake. Na humu ndani ukiachana na kukava jarida hili, ameweza kuzungumzia maana halisi ya album yake ni title album More Love Less Ego, na ye mwenyewe ameweka wazi kuwa kwa mwaka 2020 kipindi ambacho ameachia album yake Made in Lagos, alitaka watu wamfahamu vizuri ya kuwa yeye ni msanii ambaye anatokea wapi na kuwa ni msanii wa aina gani, lakini kupitia albamu hii ya More Love Less Ego alikuwa akihitaji kushare message kwa watu jinsi gani ambavyo upendo una nafasi kubwa sana kwa watu, ni sehemu ya furaha, lakini watu pia inapaswa kufahamu kwamba upendo ni kama dini ambayo inapaswa kuzingatiwa kiulimwengu. Kila mmoja anaweza kumpenda mwenzake kiukweli kabisa, yani kupendana na hata kujaliana kwa kila kitu. So hizi ni picha ambazo msanii huyu ameweza kukava kwenye jarida hili, lakini tazama pia na behind the scene, na inatajwa kuwa huenda album hii pia ikafanya makubwa kama Made in Lagos iliyotoka mwaka 2020. So tusubiri tu kuipa gap na matokeo yake. Hii hapa ni SNS Manager.